Tuseme tu ukweli vile ulivyo. Sisi ni watumishi wa serikali na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupea nafasi kutumikia nchi yetu. Mimi na Kibicho, vile mwingine alisema hapa, tumefanya kazi pamoja na tulipewa kazi hii na Mheshimiwa Rais wetu Uhuru Kenyatta, na tunapenda kufanya kazi pamoja. Sisi hatusosani, hatuna shida kati yetu, hatuna ugomvi, na tunaendelea kufanya hii kazi, tunaifanya pamoja. Nilitaka Kibicho aje hapa kwa sababu kuna kitu nataka kusema tukiwa hapa Kirinyaga leo hadharani. Najua tumekuwa sisi tukipigwa hapa, Kibicho analaumiwa, sijui anasumbua nani. Sasa sisi mtu mwingine analipa watu kutuita sisi wawili eti we are the terrible duo from the office of the president. Eti sisi ndio wale watu wananyanyasa wengine. Sijui mwingine anasema tulilipa watu kubeba kupeleka wapi. Sisi ni watu wa serikali, hatufanyi maneno kama hayo. Ndio ukweli ni kwamba wakati mwingine tunakuwa wakali kwa sababu, wache niseme hata hapa mkiwa hapa, sisi hatupendangi mambo ya upuzi upuzi kubebana hivi, kazi lazima ifanywe. Sababu tulipewa kazi tufanye, na Mheshimiwa Rais wetu ametupea kazi tufanye. Kama nchi inatawaliwa na inalindwa kama boma inalindwa. Boma ina mtu wa kuongoza mmoja. Kuna mtu hapa ako na familia ambayo inaongozwa na wazee wawili? Hapana, familia inaongozwa na mzee mmoja. Sisi tunafanyia Uhuru Muigai Kenyatta kazi, ndio rais wetu. This is my principal secretary. I take full responsibility. Ukigusa yeye, umenigusa. Tuko pamoja. Kwa hivyo usiende huku anza kuambia watu eti, "Oh, unajua ni Kibicho tunakorogana na yeye nini." Hakuna na hakuna. Lazima tuambiane tu ukweli, na wananchi lazima tuwaambie ukweli, hasa kwa sababu sisi, vile niliwaambia, sisi si viongozi wa siasa. Hatupigi debe kupendana huko, kufanyia mapendeleo. Kazi yetu is not public relations, kuimpress mtu. Kazi yetu ni kufanya kazi. Kwa hivyo tutaendelea kufanya kazi, na niseme hapa hadharani leo, the rule we have in security sector, sisi katika usalama wa nchi, na ninawaambia wenzangu hapa, police commanders wako hapa na regional commissioners, the edict in security is one: until you hear from the commander in chief, you move in one direction, forward. That is it. Until you hear from the commander in chief, you move in only one direction, na direction hiyo ni forward, mbele. Sababu commander in chief akibadilisha mwenendo atasema. Kama hajabadilisha mwenendo, ile command alitoa ya kwanza ndio tunatumia mpaka mwisho. Na hiyo command inasema tuende mbele, tuweke nchi yetu pamoja. Kwa hivyo sisi tutazidi kufanya kazi na Kibicho, huyu ndugu yangu, na mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, tunapendana, tunaheshimiana. Huyu na dada yangu mwingine hapa, Zainabu, mimi niko na PS wawili, huyu na Zainabu huyu. Hawa ndio PS wetu wa ministry yetu wawili. Hawa tunapendana sisi, hatuna shida, na tunaenda direction moja. Kwa hivyo wale watu ambao wanapenda kusema, "Oh, Kibicho alifanya sijui nini Kibicho," kama nyinyi mko na maneno yenu ya kinyumbani, mnataka kuongea kinyumbani na Kibicho, mtafute wazee wa kwenu hapa, muje muongee maneno yenu ya kinyumbani. Lakini mambo ya kazi, Kibicho ni PS wa Interior, tunafanya kazi pamoja na yeye, na instructions zetu zinatoka kwa rais, na tuna implement instructions ya rais until he says otherwise. Tunaenda mbele. Tumekubaliana wananchi? Basi, kazi namna hiyo.